Na zile kura tutapiga raundi sio kura za kubahatisha, azuie asizuie. Risasi zote, all the missiles, watu wote wa Kenya, mdogo kwa mkubwa, generation zote kutoka .com, kutoka millennium mpaka Gen Z, wote wamekubali kuwa rais atakuwa Kalonzo Musyoka. Kwa hapa nataka niseme hivi, we are the majority. Wafuasi wa Kalonzo oye! Wafuasi wa Wiper oye! Wiper tuko mbele, ni kazi bila kutenga, ni kazi tu. Hii kazi yetu si. Nataka niende kwa mada. Nataka niseme hivi, ni kawaida mwanafunzi akingojea KCSE akipata hajajitayarisha atachoma domo. Unasikia? Ni lazima mwanafunzi kama hajajitayarisha achome domo. Kama Ruto anaona kweli awezani, ameanza kuchoma domo, aambiwe hivi, mtihani lazima tutafanya. Achome domo, achome vitabu, achome nini, lazima watu watafanya mtihani. Ni lazima hiyo tufanye. Second thing, Mr. Speaker, kama Gen Z ilishika miguu ikafinya Ruto akafukuza serikali, mabishopu wameshika magoti akafukuza Adani, wale wengine hatujui watashika wapi, sitaki kusema, hatujui atafanya nini. Hapana, acha nikuwe protected. Yes. Nasema hivi. Yes. Nasema hivi. Tumefanya mambo mawili yakashtua Ruto. Gen Z wakamshika miguu kidogo akafukuza serikali. Mabishop wameshika magoti kidogo amefukuza Adani. Wale wengine hatujui atashika wapi, hatujui atafukuza nini. Kitu ya tatu nataka nimjibu Mheshimiwa Chaka. Chama ya Wiper imekuwa chama, eh? Okay, sawa. Hata izuiwe, media izuiwe. Watazuia Citizen, watazuia tu the only media houses. Siku hizi tuko na so many platforms za media. Tuko na simu na tutakuwa na international observers ambao watatusaidia kuangalia nini inaendelea kule ndani. Na zile kura tutapiga raundi sio kura za kubahatisha, azuie asizuie. Risasi zote, all the missiles, watu wote wa Kenya, mdogo kwa mkubwa, generation zote kutoka .com, kutoka millennium mpaka Gen Z, wote wamekubali kuwa rais atakuwa Kalonzo Musyoka. Ile margin tutaacha Ruto nayo, hata ban media, hata faulu kwa lolote lile. Kitu ya tatu, mheshimiwa, kama urais ingekuwa inachukuliwa na nguvu, hakuna mtu mwenye kifua kikubwa duniani kama Mjaluo na imemshinda. Hii kitu tutachukua, hii kitu tutachukua na akili. Tutachukua na akili. Hii kitu tunachukua na akili, Mheshimiwa Spika. Hatutaki kusukumwa, ni lazima hii kitu tuchukue. Na wale watu ambao mnadhani Kalonzo Musyoka ni weak, Kalonzo Musyoka ako na pesa, sisi tutamsaidia na Wakamba wako sawa. Huyu Mheshimiwa Chaka, Wakamba walionja bahari mbele ya Wagiriama. Mheshimiwa Chaka, nataka nimwambie. Yes, Mr. Speaker, I want to be protected. I want to be protected, Mheshimiwa. Nataka niseme hivi. Nataka nisamwambie Mheshimiwa Chaka, Wakamba walijua utamu wa bahari kuliko Wagiriama. Sisi ndio tulianza trade, tukajua kuna vitu zinapitia baharini. Kwa hivyo haiwezi kuwa Mheshimiwa Chaka kila siku unadharau Wakamba. Wakamba wako, tutakuwa na tutaendelea kulinda haki yetu. Thank you, Mr. Speaker.
Wabunge, Bwana Yesu asifiwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya leo. Nao ninapoenda kwa mada, nataka kujibu kijana moja. Yesu tunayo msifu is the owner of the heaven and earth. Sasa anapotajwa, please nimpatie heshima yake. Number 2, tunapoenda kwa mada. Mada inasema ya kwamba William Samoei Ruto na group yake wanataka ya kwamba siku ya election watu wa media wachukue report from IEBC. Hiyo miaka tulitoka zamani sana. Mr. Speaker, mambo ya multiparty ililetwa na watu walilia, watu wameuawa, na freedom ya media pia ilipatikana hapo, Mr. Speaker.
Ruto amesha sense defeat ya kwamba kuna mwanaume maybe anaitwa Kalonzo Musyoka anaweza kuja na kachukua hii, so anaanza kuleta vitu kutishia watu. Kile mimi naomba wananchi, maneno kama Bwana Mutuse ndiye imecause vita 207. Unapo debate wachana na Wajaluo, mara ukiongea kifua Wajaluo pia wamesoma kukuliko, and they are not stupid like you. That's number one. Number two, Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka is a national leader. Is not a tribal leader. So wale ambao wana support Kalonzo ambayo bado katika line ya tribal, please tafadhali wacheni na hiyo kitu. Mr. Speaker, Mr. Speaker, protection. There's a lot of vehicle there, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, Kalonzo anaweza onekana weak candidate, lakini Mungu anaweza tumia kitu weak ili abishe wale wanaonekana wako strong. So wale ambao wanajua Biblia, God always use a weak weapon ili kuabisha wale ambao ni strong. Kalonzo must be weak kwa mambo ya fedha. Kalonzo anaweza kuwa weak maybe kwa kuzungumza, lakini in terms of leadership, when Jesus say yes, nobody will say no. And this time can be Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Only wale maadui wa Kalonzo ndio wanapiga mambo ya ukabila hapa, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mimi niko hapa kukondem hiyo maneno ya kwamba watu wa media watafungiwa. Hiyo ni wizi hali ya juu, na sisi kama watu wa Mungu na sisi kama wana Kenya hatuwezi ruhusu kitu kama hiyo, Mr. Speaker. Number two, Mr. Speaker, wabunge, wabunge oye! Wabunge oye! Kama nyinyi ndio mnachagua viongozi wa bunge hii, naomba Kimondio aheshimiwe. Sisi tulio donate power kwa wengine, tumedonate kwa Kimondio. Na kama wabunge wamekukataa, mbinguni pia umekataliwa. Mbingu imekubali Kimondio, Mr. Speaker. I rest my case, mengine tutapambana nayo kikuja.
Mimi nasema hivi kwanza. Najua tunaweza sema ongea mambo ya election. Tunaweza sema sisi tunaenda election. Ati election inapangwa hivi, election inapangwa vile. Wewe unapanga, tunapanga ati ABC nini? Wewe unapanga ng'ombe imekufa imebaki ngozi peke yake. Nchi imekufa, sasa unapanga nini huko? Si tupange leo nchi itafufuka vipi? Hii kitu nchi imefariki, lwere lwere, nchi imekufa. Alafu sasa leo tunaimba IEBC, oh sijui nini. Si tuongee juu ya nchi yetu imekufa itafufuka vipi? Hii mbona hatuongei? Eh? Haya, juzi kampuni yote, mimi nimeenda hospitali leo asubuhi. Nikaambiwa namba yako ya simu si hiyo. Lakini nikaambia mpaka nitibiwe maana zenu. Mpaka nitibiwe hapa. Pesa yangu haiwezi enda bure na Ruto hivi hivi. Mimi nasema hivi. Hakuna haja. Mimi najua Ruto atatukaragasa kama atatukaranga kama njugu. Shanipata? Ili hata tusijue nchi imekufa. Nchi imekufa. Nchi ni marehemu. Turudi kwa nchi kwanza, nchi itafufuka vipi? Hao wananchi watasaidika vipi kwa hii nchi? Ama nchi itakuwa namna gani? Hii miaka 3 itakuwa tumekufa sote. Hii mbona muangalii? Alafu watu wanasema ati IEBC, oh sijui inapangwa vipi, inapangwa nini marehemu? Si tupange nchi, tutakula nini, tutaishi vipi? By the way, wacha niwaambie, wale wamekufa nchi hii tangu Ruto amepanda kiti ni wengi sana. Mbona hii tusiongee hao watu wameuawa vipi?
Na wale wamepotea wamepotea vipi? Hao watu wanatekwa nyara na marori kila siku, gari haina namba, gari haina namba. Hao watu mbona waongelei? Tuongelee IEBC. IEBC kwanza ni miaka 3 ni nyingi, itakuwa tumekusha zote, sisi wote tumebebwa. Mbona tusiongee haya? Wachani niwaambie nyinyi bana, wachani niwaambie nyinyi, nchi ikifika siku hiyo inaweza kuwa hatuko sisi, vile mimi naona. Kwa hivyo sisi tuombe Mwenyezi Mungu nchi yetu at least tuwe tumefika hata siku hiyo. Mimi mambo ya election wachana naye. Hii 2027 kwanza, Ruto ameketi pale, yeye atatunyorosha tu. Lakini ile kitu muhimu iko. Ile kitu muhimu. Ile kitu muhimu, tuache mzaa. Tuache mzaa. Kura zetu tutaipiga 2027 kama Mungu atatujalia. Kalonzo ndio rais 2027.